Okay. Kwanza ndugu waandishi wa habari, tuwashukuru sana kwa kuja kushuhudia tukio hili. Najua ilikuwa ni kitu ambacho mnakiulizia kila wakati kwamba majaribio yanayoenda sisi hatushiriki, lakini tukaona kwamba ni vizuri tukawashirikisha kwenye tukio muhimu sana, kwa sababu majaribio tumekuwa nayo, tunaendelea nayo kuanzia mwaka jana, lakini hili tukio lilikuwa ni muhimu kwa sababu kama tulivyoelezea asubuhi, kwa mara ya kwanza tunafunga mabehewa na treni kwenda mpaka Morogoro. Na mjue kwamba katika ujenzi wetu kipande cha kwanza ni Dar Morogoro. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni safari ya kihistoria ambayo naamini kwamba wote tutakuwa mashuhuda wazuri sana huko mtaani, kwa sababu mmeona, mmesafiri na treni, hata pamoja na tulikuwa tunafanya majaribio, hatuwezi kwenda katika mwendo ambao ni 100% kwa maana ya design speed ya 160, lakini kwa mwendo tulioenda tumeenda vizuri sana kwa sababu tumetumia almost karibu masaa mawili dakika kama 7 10 hivi, ambao ni mwendo mzuri sana. Kurudi nafikiri tumetumia even less kama labda dakika 110. Ya, kwa bado ni mwendo mzuri sana. Kwa hiyo tunatumia dakika 110, 120 kwenda, sidhani kama hiyo ni mwendo mbaya. Lakini tuko bado kwenye majaribio. Kama Mheshimiwa Rais alivyotuagiza, tunatakiwa mwishoni mwa mwezi wa 7 tufike Dodoma. Kwa obvious vile vile tutafikia sehemu tutatoka tena na train kutoka hapa Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma. Lakini meanwhile sisi tutaendelea na vitu vyetu huko. Mpaka tunawakaribisha nyinyi mjue kuna mambo mengi tumeshafanya kujiridhisha kwamba tunaweza tukachukua wananchi wa Tanzania, sio wananchi wale wengine. Naposema wananchi na maana ya Watanzania kwenda kuwachukua. Lakini kwa maana ya sisi watu wa ndani huku tunachukua hizo riski za kupanda kwanza hii treni, tujihakikishie kwamba ina usalama wa kutosha, then tunaweza tukaita watu wengine kuendelea. Kwa hiyo sisi kwa upande wa TRC tuna furaha kubwa sana sana sana. Kwa wenzangu management nafikiri wengine wako wameshatangulia kule, lakini tulikuwa nao na tumepata nafasi ya kuzungumza kila mmoja wapo anavyojifeel. Ujue kwamba ujenzi huu sisi tulianza na vichaka. Kwanza tulianza na wazo, baadaye tukaanza kufanya alignment, tupite wapi, tukaanza kukata miti mpaka tumefikia hapa. Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba jambo hili limetukuta tukiwa hai na kuona kile ambacho kilikuwa cha kuwaza, tukaelezea wananchi na imani wengi waliamini, lakini kuna watu ambao hawakuamini kwamba hili watu wanazungumza tu ni maneno maneno, hakuna cha train. Lakini tumefikia hapa. Na la pili ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnajua kwamba wakati ule anahutubia bunge baada ya kuchukua madaraka kuongoza taifa letu mwaka 2021, nafikiri baada ya mwezi mmoja kama miezi miwili alienda kuzungumza na bunge, na ahadi yake moja kubwa ilikuwa ni kwamba vipande vilivyo alivyovikuta atamalizia na ataanza vipande vingine. Nafikiri kama kulikuwa na mtu ana mashaka, hili ni jibu lake, si ndivyo? Kama kulikuwa na mtu ana mashaka, au mashaka hayatakuwepo tena, kwamba Mheshimiwa Rais alikizungumza wakati ule miaka mitatu iliyopita, he means business, na sasa hivi ndio matokeo yake tunaiona. Lakini kwa jambo la pili, unajua ujenzi unapokuwa unaendelea ni pesa, unahitaji pesa, na pesa lazima zitafutwe. Unapomwona Mheshimiwa Rais anatembea huku na huku hangaika, ni katika kuhakikisha kwamba miradi mikubwa inahitaji pesa nyingi, matilioni na matilioni. Kwa hiyo inahitaji kutafutwa, huwezi kukaa tu ndani hapo ukasema pesa za kazi yenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi vipande vyote vinajengwa. Alikuta vipande vili vinajengwa, sasa tunajenga vipande 6 na hivi karibuni tutakuwa na kipande cha 7 na kile cha kutoka mpakani kwenda Burundi cha 8. Kwa basically ukiangalia katika kwa maana ya ujenzi wote wa reli zaidi ya almost 70% ni yeye katika wakati wa awamu yake anafanya huo ujenzi. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Unaweza ukaona ni jambo jepesi, si jambo jepesi kwa sababu natakiwa kutafuta pesa, lakini vile vile hatujengi reli tu. Kuna bwawa la Nyerere linatakiwa liendelee. Kuna shule lazima zijengwe, kuna watoto wako vyuo vikuu lazima wapewe bumu, kuna hospitali, hivi vyote madarasa lazima yajengwe. Kwa hiyo unakuwa na mzigo kubwa sana. Ilikuwa ni rahisi sana kwa mheshimiwa rais kusema hii bana, hebu tuishie Dodoma tu. Kwani kuna mtu angemuuliza? Tumalizie Dodoma tu, acha wengine kwanza yaende. Lakini kwa uzalendo wake na kwa upendo wake kwa taifa hili, akaamua kwamba tunamalizia reli yetu yote. Kwa hiyo tunapozungumza sasa ujenzi unaendelea mpaka Kigoma, mpaka Mwanza.
Na hivi karibuni nafikiri ndani ya mwezi huu, mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nne ndio tumesha awadi kwa maana ya kupata wakandarasi wa kutoka Uvinza sasa kuconnect na Burundi, then baadaye tunafanya extension mpaka Kindu DRC. Sasa nichukue maswali.
Ya kihistoria, Shirika la Reli Tanzania ndio limeifanya siku ya leo kuwa ya kihistoria katika nchi yetu, kwamba limefanya majaribio ya treni ikiwa na abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na kurejea hapa. Na huu ni uthibitisho kwamba kile kilichoahidiwa na serikali na kuwekewa na msisitizo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipozungumza na taifa wakati wa kukaribisha mwaka mpya kwamba kabla ya Julai huduma hizi zitaanza. Hii ndiyo dalili na uthibitisho kwamba kinakwenda kutokea kitu hicho. Kwa hiyo tuna miezi michache kabla ya kufika Julai. Mazoezi ya kwanza ilikuwa kutoka majaribio ya kwanza tumetoka hapa mpaka Morogoro na kurudi. Yatafuata majaribio mengine ya kutoka hapa mpaka Dodoma na kurudi, na hatimaye zitakuja kuanza huduma rasmi za kibiashara kwa wananchi wa Tanzania, treni zikibeba abiria, treni zikibeba mizigo kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio haya wa Tanzania, ikiwa ni sehemu ya mafanikio mengi na makubwa katika nchi yetu yanayotokana na miradi mikubwa ya kimkakati, miradi ambayo inagusa sekta ya usafirishaji ikianzia na bandari, reli, usafiri wa anga, barabara na pia katika miradi ya huduma zingine muhimu kama umeme unaosambazwa hadi vijijini, maji yanayosambazwa na hali kadhalika ujenzi wa sehemu za kutolea huduma za afya pamoja na mashule. Hii ndiyo nchi yetu inavyokwenda, na Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio haya.